That is what it is. Ndo Rachel Dangwa bwana. Sinipangie, nitampa atake asitake. Akimeza akitema shauri yake, sina habari. Ujumbe kaupata. Akatupa kule kama tupo la chooni. Tena vyoo vile vya nani, vyoo vya shimo. Akatupa kule. Malaya mbovu, malaya sio kwa na viwango, malaya sio kwa na swaga. Sasa unakuja kwenye 18 za watu tunaojielewa, lazima tukuonyeshe kwamba dunia inaenda vipi.
Yes, huyu ndio Rachel Dangwa na leo hii nataka tumfahamu vizuri zaidi kupitia chaneli yako hapa ya Cone Online TV, nyumba ya simulizi. Jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV. Huyu bwana ni dada ambaye yupo pale nchini Japani. Ni mdada ambaye aliondokaga Tanzania takriban miaka 5 ambayo imeweza kupita. Na huyu dada bwana ni mwenyeji wa jijini Mwanza. Unaambiwa dada huyu bwana alikuwa ana maisha magumu sana pale mjini Mwanza, na bahati nzuri zaidi Mungu si Asmani, wanasema alikuwa ni mwaminifu sana katika kila kazi ambayo unampa. Kwa hiyo akawa ametoka Mwanza. Tukumbuke kabisa kwamba huyu dada ni Msukuma. Alipotoka Mwanza akawa amepata kazi pale jijini Dar es Salaam. Sasa amepata kazi jijini Dar es Salaam, akapata kazi katika hoteli moja ambayo wa Japan na Waarabu walikuwa wanafikia hoteli hiyo mara kwa mara. Na yeye unaambiwa ya kwamba alikuwa tu ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi za usafi hapo ndani na pia kuuza vinywaji. Kwa hiyo sasa kuna kipindi fulani kuna Mjapan ambaye aliweza kusahau hela katika chumba ambacho Rachel Dangwa alikuwa anafanya usafi, anatandika na kuweka mazingira vizuri. Sasa Rachel Dangwa kutokana na hana tamaa, zile fedha aliamua kuzificha ili aweze kuja kumrudishia yule Mjapani ambaye amezisahau zile hela katika hicho chumba chake. Sasa yule Mjapani bwana alipopata zile fedha akaamua arudishe fadhila, ndio akamchukua Rachel Dangwa na kwenda naye nchini Japan ili aweze kurudisha fadhila kutokana na kile kitu alichokifanya, kwa sababu huyu Mjapani alisahau hizo fedha na hizo fedha ndo zilikuwa nauli kila kitu, yani hela ya mavazi, hela ya nini ilikuwepo humu kwenye begi. Kwa hiyo kama Rachel Dangwa angeamua akimbie na hizo fedha, leo Rachel Dangwa angekuwa ni tajiri vibaya mno, kama ambavyo unajua kabisa kwamba hela ya Japan na ya huku Tanzania, ukiwa na hela ya Kijapan kwa hapa nchini Tanzania, mimi naweza nikasema kwamba wewe pia ni mmoja ya mamilionea. Tukumbuke kabisa kwamba hela ya Japan shilingi 500 ndo shilingi 600,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama Rachel Dangwa angeamua kuwa mwizi basi angekuwaga ni tajiri sana dada huyu, lakini kutokana na wizi sio fani yake akaamua zirudishe zile fedha, na yule Mjapani akaamua amrudishie fadhila Rachel Dangwa kwa kumpeleka nchini Japan. Sasa unaambiwa alipofika nchini Japan, yule Mjapani aliweza kufa na Rachel Dangwa aliweza kukaa mwenyewe, yani kupambana mwenyewe. Sasa akawa amekosa nauli, kwa hiyo akawa amepata tu kazi zingine na anafanya kazi za kuuza hoteli huko nchini Japan. Kwa hiyo hii miaka michache tangia mwaka jana mpaka mwaka huu amekuwa ni mwanaharakati ambaye ana maneno machafu sana. Amekuwa ni mwanaharakati ambaye anatukana sana. Na kila mtu nadhani ambaye anatumia sana mitandao ya kijamii sasa hivi atakubaliana na mimi ya kwamba dada huyu bwana, unapomsikiliza kidogo ni lazima uwe na moyo wa ushujaa na moyo mkuu, kwa sababu ni dada fulani ambaye mdomo wake hauna breki. Yaani mdomo wake ni mdomo ambao ni lopolopo sana. Sijajua kimemtokea nini katika maisha yake kiasi kwamba awe hivi, lakini nitajaribu kufanya uchunguzi ni nini hasa ambacho kinamfanya Rachel Dangwa aweze kuwa anaongea bila breki, kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba huyu ni dada na baadaye anatakiwa kuja kuwa mama. Sasa ukiona umemwoa mtoto wa Rachel Dangwa kidogo, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa hiyo jiandae kidogo kisaikolojia kutokana na mdomo huu usiokuwa na breki. Sasa nataka uende ukaangalie video zingine ambazo nimekuwekea hapa mbele uweze kuona maneno ambayo huyu dada bwana huwa anayatamka. Ni maneno fulani hivi, yani kiukweli naomba kama kuna watoto naomba uweke mic, kwa sababu video hizi ambazo naenda kukuwekea hapa mbele ni video fulani hivi za hatari na nusu kutokana na Kinywa cha huyu mdada. Hebu nisikupotezee muda, kama ni mara yako ya kwanza ningekusihi tu bonyeza alama subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia Cone Online TV. Tunasema Cone Online TV sio chombo cha habari bali ni chombo cha kuburudisha na kufurahisha. Hii ni Cone Online TV, nyumba simulizi.